Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mpenzi mfuatiliaji wa Tamtam TV popote pale ulipo duniani, ni salamu zangu za kipekee kwako, na nafikiri imepita muda mrefu kidogo hujanisikia sauti yangu wala hujapata makala zangu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza maswali kadhaa kwamba Dr. Love ama Dr. Tamtam kaishia wapi, mbona hasikiki siku hizi? Lakini nikuhakikishie tu kwamba mimi nipo na nimejaa tele, lakini kuna maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa, sema nilikuwa nimetingwa na masuala fulani na nilikuwa na safari za hapa na pale, lakini nashukuru kwa sasa nimerejea. Lakini leo nitajibu swali ambalo nimeona watu wengi sana wameniuliza kwenye email, ambalo swali hilo linauliza, je, ni kitu gani hasa kinapelekea uume kulala wakati mtu anafanya tendo la ndoa na mwanamke wake ama mpenzi wake, hasa baada ya kufika kileleni kwa mwanaume. Wanaume wengi katika maelezo yao wameonekana wakilalamika, lakini wakiteseka sana mioyo yao kuhusiana na tatizo hilo ambalo wanakumbana nalo mara kwa mara, kwamba akipiga ta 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 wazungu wale, alafu wazungu wakishatoka ndio hivyo tena, maskini ya Mungu, mzee analala chini na hainuki tena, hata wakileta magreda, hata wakileta lidude gani la kuliinua, hainuki, analala zake kimya. Sasa hiyo imekuwa ni hadha kwa wanaume wengi na pia imekuwa ikiwafanya kuona kwamba hawaridhiki katika tendo la ndoa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanaume kamili anatamani amfikishe kwanza mwanamke wake. Kwa hiyo asipomfikisha mwanamke wake, hata kama amefanya na akamwaga, anahisi kama yeye hajafika kileleni pia. Kwa furaha ya kwanza ya mwanaume ni kuhakikisha kwamba mwanamke wake amefurahi pia tendo la ndoa ambalo amefanya naye. Sasa nitazungumzia sababu kumi ambazo zinapelekea matatizo hayo, lakini pia kila moja uisikilize kwa makini huku ukitathmini ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kuepukana na kitu ambacho labda kinakukumba ama kitaweza kukukumba siku moja ukiwa kama mwanaume kamili. Sababu ya kwanza kabisa ya wanaume kupata tatizo hilo, yaani uume kulala mara moja baada ya kukojoa na hata kushindwa kustahimili muda mrefu wakati anafanya tendo la ndoa, ni wanawake wao kukosa mvuto wa kutosha. Unajua ni kwamba hakuna mwanaume yeyote duniani ambaye anasema kwamba sasa hivi isimame, sasa hivi ilale, sasa hivi inuka kidogo. Hakuna, kwa sababu ile kitu kuamka maana yake imechochewa na hisia, na hisia zinatokana na kwamba mwanaume amemwona mwanamke wake. Mwanamke wake anamvutia machoni, anagusa hisia za mwili wake na hivyo kupelekea kiungo ambacho kinahusika kusimama, kuinuka. Lakini kama mwanamke hana mvuto wa kutosha, maana yake ni kwamba atapelekea huyo mwanaume kushindwa kuhimili kwa muda mrefu, na akimaliza mwisho wa siku atashindwa kuamsha, kwa sababu anayeamsha uume si mwanaume, ni mwanamke. Mwanamke ndo anapelekea uume kuamka. Kwa hiyo ikitokea mwanamke uume wa mwanaume umelala, jua mwanamke anaweza akawa na dosari ya kimvuto mbele ya mwanaume ambaye amelala naye. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mwanamke hapa lazima ajaribu kujitathmini kidogo kwamba ni kwa nini hii kitu inanilalia mimi, haitakiwi ilale kwa sababu mimi najiamini ni mwanamke mrembo na hivi na hivi. Kwa hiyo ikitokea kwamba hana mvuto wa kutosha, maana yake ndio inapelekea mwanaume hisia zinakata haraka, na akimuona anamuona kama anavyoona ukuta vile. Kwa hiyo sasa mashine haiwezi ikaendelea kufanya kazi kwa ufasaha sana. Kwa hiyo hilo ndo swala la kwanza kabisa. Lakini kitu cha pili ambacho kimsingi kinachochea hali hiyo kutokea sana ni mwanaume kuchoka sana, lakini pia kuwa na mawazo, kuwa na msongo wa mawazo. Wazungu wanaita stress. Mwanaume akiwa amechoka sana lakini akiwa na msongo wa mawazo, kwa maana ya kwamba amechoka mwili, amefanya kazi sana, amechoka, anahitaji kupumzika badala ya kufanya, lakini pia anaweza akawa na msongo wa mawazo, labda kazi imezingua kiaina, lakini labda kuna matatizo yake binafsi yanamsumbua ya kifamilia, migogoro na vitu kama hivyo. Huwa wanaume wana mambo mengi sana, hasa katika harakati za utafutaji. Kwa hiyo maana yake kama ana msongo wa mawazo ama amechoka kimwili, maana yake ni kwamba akija kuambiwa apige show, show inamshinda kwa sababu kimsingi mwili wake hauna hisia za kutosha na umechoka.
Ule mchezo unahitaji mtu aliyepumzika, mtu ambaye ana mwili ambao umerelax kwa muda unaohitajika, amepata muda wa kulala wa kutosha, lakini hana msongo wa mawazo. Na ndio maana inaonekana kwamba watu wengi ambao wana mambo mengi sana kwa maana ya kazi nyingi huwa si mafundi sana kitandani kwa upande wa wanaume. Na watu ambao wako bure bure vijiweni wanaokaa, wale watu maskini maskini ambao mara nyingi hawana kazi nyingi sana zinazowabana na kuwapa msongo wa mawazo, wanafanya vizuri show kuliko watu wenye mafanikio na wenye majukumu mengi, kwa sababu wana msongo wa mawazo lakini pia wanachoka sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ni kwamba mwanaume anaangalia sana picha za utupu. Unajua mapenzi ni hisia, na hisia hutokana na kuona kitu ambacho hukutarajia kukiona, ambao macho yako hayajazoea kukiona, ambacho kimsingi kitakuwa ni kigeni kwenye macho yako kwa wakati huo, lakini kinavutia macho yako na kinagusa hisia zako. Sasa siku hizi kumekuwepo na trendi mbaya ambayo ni kwamba upatikanaji wa picha za utupu umekuwa ni mkubwa sana. Yaani kwa kutumia simu, kwa kutumia makompyuta, popote pale, hata majarida, manini, magazeti saa nyingine unaweza ukakuta yana mapicha sana ya utupu. Lakini vinginevyo hata wadada wenyewe wanajitahidi sana kutembea utupu siku hizi. Japokuwa watu wanasema ni nusu uchi, lakini mimi naweza nikasema ni robo tatu uchi kabisa, kwa sababu ni nusu uchi gani ile ambayo mapaja yote yako nje jamani, Acheni kutega watu. Sasa kama mwanaume amezoea kuona mapaja ya mwanamke yakiwa hadharani yakizurura mitaani, kuona kitovu cha mwanamke hadharani kikizurura mtaani, akiona kiuno cha mwanamke kikizurura mtaani, akiona mapicha ya ngono kila mahali kwenye internet, kila mahali kwenye makundi ya WhatsApp, Instagram na sehemu nyingine, basi yuko likely sana kupoteza hisia kipindi atakachomwona mwanamke wake. Yaani swala litakuja au swali litakuja ni kwamba hisia zake zije kutokana na kipi kigeni alichokiona, kwa sababu yote amekuwa akiyaona kwa macho yake kwenye picha na hata mitaani kwake. Kwa hiyo hisia zinapotelea pale. Lakini sababu nyingine, chilia hiyo mbali, ni kwamba mwanaume hauli vyakula vya maana na vyenye virutubisho vya kutosha kujenga mwili na kujenga protini ya kutosha, na hivyo mwili wako kuwa na hisia za kutosha. Kumekuwepo na tendency sasa hivi ya wanaume wengi kupuuza vyakula vya asili kama miogo, karanga, maziwa, nazi na vitu vingine kama hivyo, wakiona kwamba ni vyakula vya kimaskini, na wao kukimbilia baga, sausage, vyakula vya kwenye makopo, lakini chipsi, mayai ya kisasa, kuku wa kisasa na vitu kama hivyo. Sasa ukila vitu kama hivyo vinapunguza uwezo wako kitandani, kwa sababu vile vyakula ni vyakula ambavyo vimetengenezwa na madawa, si vyakula ambavyo ndivyo Mungu alivyotuumbia, vile ni binadamu ameumba. Kwa hiyo haviwezi vikawa na virutubisho vya kutosha kujenga mwili wako na kujenga protini ambayo inatosha kusukuma wewe kuweza kustahimili kwa muda mrefu kufanya kile ambacho umekinuia. Kwa hiyo katika hiki nafikiri ni kipengele kirahisi kikubwa zaidi kama una uwezo na wala si uwezo, kwa sababu vyakula vya asili mara nyingi vinauzwa bei rahisi sana. Huwezi ukaniambia muhogo ni ghali sana au nazi ni ghali sana kulinganisha na machipsi na makuku ya kisasa. Kwa hiyo jitahidi ule hivyo, utaona mabadiliko kama ulikuwa umezoea kula vyakula visivyo na kichwa wala miguu. Lakini swala lingine ambalo linapelekea hadha hizo kutokea na wanaume kubuma kipindi wanapiga show ni mwanaume kujawa na hofu kwamba show itamshinda. Unajua ule mchezo ni mchezo wa kisaikolojia kwa kiasi kikubwa. Inamaanisha kwamba utakavyofikiria ndivyo ambavyo hali itakutokea. Huwa kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema kwamba aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Kwamba mwanaume anasema da, hivi nikishindwa huyu mwanamke atanionaje? Nikishindwa sijui itakuwaje, si ataenda kunitangaza, si itakuwa hivi na hivi, da sijui nikishindwa itakuwaje. Sasa ile hofu ambayo watu wanaijenga na kuingiza kwenye akili zao inageuka na kuwa ukweli, kwa sababu ubaya mmoja ni kwamba ukiwaza kitu kibaya ni rahisi kutokea kuliko kuwaza jambo jema. Na ndio maana siku zote ukisema mimi nitakufa tu, utasikia watu wakisema we acha mdomo unaumba. Lakini ukigeuka ukisema tu siku moja mimi nitakuwa tajiri kama Mzee Menge au Mo Dewji, utasikia wewe chunga mdomo wako, Mungu hapangiwi, angalia kauli zako, Mungu anaweza akakunyima, ataona unaringa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imani iliyopo ni kwamba kile kitu kibaya utakachokifikiria na utakachokinena kwenye nafsi yako ama hadharani, mara nyingi kina uwezo mkubwa wa kutokea kama kilivyo kuliko jambo jema. Kwa hiyo ondoeni hofu, msiwe na mashaka, msiogope kwamba mtaenda kusema vibaya. Relax, fanya kama starehe yako, fanya kama starehe kwa ujumla, usifanye kama mashindano, usifanye kama kitu cha kwenda kutangazwa, kwa sababu mwanamke akiamua hasitosheke, hatatosheka hata usimamie kucha ama upige show masaa 24 zaidi, utamsababishia tu michubuko, kwa sababu kuna watu mabingwa wa kusimamia show lakini wanawake zao bado wanalalamika kwamba hawatosheki, kwa sababu mapenzi ni kitu kikubwa zaidi ya vitu vyote ambavyo watu wanavifikiria. Lakini kipengele cha sita au sababu ya sita inayopelekea hadha hiyo ya uume kulala kipindi ambacho mwanaume anafanya tendo la ndoa na mke wake, na ni mara moja tu sha baada ya yeye kufika kileleni, ni mwanaume kufanya kitendo hicho kila wakati. Unajua kitendo kama hicho hakitakiwi kila siku unafanya, ujawa kuku wewe. Kwamba ufanye leo asubuhi, jioni unataka, kesho tena asubuhi, jioni tena unataka, wiki unafanya mara 10, wiki unafanya mara 5. Yaani wewe haujaumbwa kwa ajili ya kufanya hicho kitu peke yake. Jipe muda, jipe muda wa kupumzika, kula vizuri, pumzika, usifanye kama ni mashindano. Fanya kwa kiasi. Wanasema fanya kidogo lakini kwa ukamilifu, kwa sababu hicho kidogo kitakujengea jina na kitakufanya mtu wako apate raha zaidi kuliko ukifanya kila wakati, lakini ukifanya chini ya kiwango. Kwa hiyo ni bora ufanye mara chache sana, hata wiki mara moja ikibidi kama una mke, lakini kama huna mke hata mwezi mara moja, lakini uhakikishe kwamba unafanya kwa ukamilifu kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea tatizo hilo ni kwamba kuna maradhi mbalimbali ambao ugonjwa hatari sana siku hizi wanazungumzia ni ugonjwa wa kisukari. Japokuwa maradhi mengine kadhaa huwa nayo yanaweza kupunguza kasi pamoja na uwezo wa kufanya show nzuri zaidi. Yaani kisukari ni ugonjwa ambao unadhoofisha kinga ya mwili kwa kiasi kikubwa na mwili unakosa nguvu. Lakini magonjwa kama malaria, vidonda vya tumbo na kadhalika na kadhalika pia navyo vinaweza vikakufanya pia ukashindwa kuperform vizuri. Wanasema ni kwamba maisha ni kama mfumo, ni kama mashine. Yaani mwili wa binadamu ni kama mashine. Ama tuseme ni mashine ndo kama mwili wa binadamu. Yaani kiungo kimoja kikiwa na dosari ni ngumu viungo vyote kufanya kazi kwa ufasaha. Kama gari likiharibika sehemu moja peke yake kwenye sistimu yake ya umeme, basi unashangaa gari zima mambo hayaendi. Tairi ikipasuka tu unashangaa gari haliwezi kwenda. Side mirror peke yake ikipasuka tu unakuta gari huwezi kutumia. Ndivyo hivyo hivyo maisha ya binadamu yalivyo. Kwa hiyo mwili wako ukiwa na dosari kwa maana ya maradhi yoyote, hata kama ni mguu tu una tatizo, maana yake ni ngumu kuperform vizuri. Inahitajika uwe mzima wa afya, buheri wa afya, ndio unaweza ukaperform show kibabe babe. Lakini swala la nane ni kwamba kwa sababu si tuko Afrika, sitaki sana watu waamini huku, lakini yasemwayo yapo, kama hayapo yanakuja. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba kuna tatizo la kulogana. Kuna baadhi ya watu wamelogwa kushindwa kufanya show vizuri kwa sababu mbalimbali. Na wanawake wanaamuaga kuloga wanaume zao ili mwanaume akienda kwa mwanamke mwingine show ikatae, lakini akirudi kwake show inakuwa kama kawaida. Kwa hiyo wengine wanafanya hivyo, lakini wengine wanalogeshea wanawake zao, labda ni wachumba, anasema mwanaume mwingine yote akienda kujaribu ashindwe. Kwa hiyo sijui akakuta wanajaribu na mwanamke ambaye amelogeshewa, amelogwa, amewekewa kinga, alafu wanaanza kulalamika. Lakini pia kuna watu ambao wanaamua kuloga waume za watu ili wakienda kwa wake zao washindwe. Kwa hiyo yote hayo yapo katika maisha ya Kiswahili, hayo yote hayakosekani. Sitaki sana uamini katika hilo, lakini kiukweli yapo haya mambo. Kwa hiyo sijui akakuta ndo hivyo tena imetokea. Kikubwa zaidi jaribu kupima huku na huku kwamba labda unavyokuwa na mpenzi wako nini kinatokea, lakini ukiwa na mwingine nini kinatokea. Kama ni mmoja tu inatokea, inakupasa kidogo ujiongeze na ujiulize maswali kwamba ni kwa nini yeye tu. Kama ni kwa nini yeye tu, basi yamkini ni yeye amezuiliwa usiweze kufanya naye, lakini vinginevyo ni wewe umezuiwa, labda usiweze kwenda nje. Ni mambo yapo katika ulimwengu wa Kiswahili.
Kitu cha tisa ambacho kinapelekea mtu ku underperform, yani kushindwa kupiga show kibabe babe, ni kwamba mwanamke hana hamsha hamsha, yeye anakaa tu. Unajua mapenzi ni ushirikiano, sawa? Kwamba mapenzi hafanyi mtu mmoja, anafanya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo kwa kuwa ni mapenzi ya wawili, maana yake ni kwamba haiwezekani mtu mmoja yeye awe anakaa tu alafu ategemee kwamba ataona miujiza, ataona kitu kikubwa. Kwa hiyo kama mwenzako hana hamsha hamsha, hawezi kumhamasisha mwanaume wake, hawezi kumwandaa mwanaume wake, hawezi kumtia moyo mwanaume wake, hajui jinsi gani na ni wapi amshike mwanaume wake hisia ziongezeke, hajui afanye nini amcheleweshe mpenzi wake, hajui afanye nini ili mwanaume aendelee kumtamani, hajui mwanaume wake anatamani wapi zaidi kwenye mwili wake ili amuoneshe na kumpa zaidi hisia katika maeneo hayo. Basi mwanaume anaweza akakosa hisia. Lakini wengine wanaweza wakakuta pia wanagubu, wanalalamika sana, wanafanya show lakini ushamaliza, kwa kulalamika kwingi. Kote huko kunaweza kukapelekea mwanaume aka underperform. Lakini swala la 10 ni kwamba mazingira unayofanyia tendo lenyewe, kwa sababu kuna mazingira mengine ambayo ukipigia show hayakuhamasishi sana. Labda kuna kelele watoto, unaogopa kufumaniwa, unaogopa watoto kusikia, unaogopa majirani kusikia, unaogopa watu kukuona, unaogopa nini, kuna joto sana, kuna yani kuko ovyo ovyo, yani hakuvutii. Yani inahitaji kila kitu ukute kichwa chako kimetulia, mazingira ni tulivu, akili yako imetulia, ya mwenzako imetulia, ana utayari, kila kitu kiko safi. Kwa hiyo mazingira yakiwa yanavutia, hata sehemu safi peke yake. Mazingira ni safi, shuka iliyotandikwa ni safi kama kitandani yenye maua, inahamasisha. Vyote hivyo vinaweza vikakuhamasisha wewe kuweza kustahimili kwa muda mrefu, kwa sababu unaona kweli unafanya kitu cha kipekee. Lakini kama unafanyia sehemu yenye purukushani nyingi, makelele mengi, watu wanapita huku, watu wanapiga makelele huku, watu wanafanya hivi, mara mtu kakuita, mara mtu kafanya hivi, kiukweli ni kwamba hiyo show ya kibabe utaendelea kuisikia tu redioni na kwenye vyombo vya habari na kwenye Tamtam TV, lakini wewe hutafanikisha sana. Labda nimalizie ya 11 ambayo nataka niifanye kama nyongeza, japokuwa niliahidi ni 10 pekee, lakini kitendo cha wanaume kujichua ambayo inafanana kidogo na ile ambayo ni ya watu kuangalia sana picha za utupu, kwamba kuna wanaume wengi sana wanatumia muda mwingi sana kujichua. Kujichua kunapoteza nguvu na hisia za kufanya mapenzi. Mwanaume anayejichua anaua mishipa ya uume wake, na kipindi atakapoenda kusimamia show inamshinda, kwa sababu baada ya muda mfupi akishakojoa kama alivyozoea, kipindi anapiga punyeto, ngome inaenda chini pia. Kwa hiyo kwa hili unashauriwa tu kwamba kama umezidiwa sana na unaona uwezo kuacha kabisa, jaribu kupunguza, usifanye sana. Lakini ukifanya pia fanya kwa kutumia vilainishi sana kama mafuta, nazi na vitu vilaini, ili usije ukaumiza sana mishipa ile, afu mwisho wa siku ukaja kumlilia Dr. Tamtam. Mimi naitwa Dr. Tamtam ama unaweza ukaniita Dr. Love. Na hii ni Tamtam TV baby. Kikubwa zaidi nakushauri tu kwamba ulike, ucomment, ushare post hii, lakini pia usisahau kujiunga na jumuiya hii kubwa, kwa sababu kuna video nyingi sana zipo ambazo zitakuwa zinapostiwa kila siku hapa, zinahusu mahusiano, ndoa, mapenzi, fumanizi na visa mbalimbali vinavyohusu mapenzi. Nikuage kwa sasa, kwa heri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.